Yo, bana ni aje kama kawa kama dao Raji Madope, the big presenter from 255. Nipo na mwanangu akuitwaga Eze Nice. Bana ni aje mzee?
Shwari, kwaje mzee?
Unyama ni mwingi.
Fiti.
Bwana, huwa tunakutana kwenye matukio kama hivi, au sio?
Yeah, sure.
Lakini sasa hivi umekuwa hauonekani sana. Kwanza mbali na muziki tufahamu Eze Nice chap chap wewe unapiga harakati gani kwa sababu hauonekani mara kwa mara?
Yeah, unajua harakati zangu nyingi sana mimi nafanya muziki, lakini pia nje ya muziki mimi unajua mimi ni engineering, nisome mambo ya engineering, pia ni mtu wa marketing. Kwa hiyo muda mwingine unakuta nakuwa niko busy na kazi, nakuwa niko busy na miradi ya kiserikali, nakuwa niko busy na vitu tofauti tofauti. Lakini kama unavyojua mimi ni msanii ambaye nafanya sana show za serikali, unajua. Kwa hiyo nakuwa niko busy, naenda sehemu tofauti tofauti kulingana na connection ambazo kwa tumezitengeneza. Kwa hiyo unakuta nakuwa na ratiba ya kuzunguka Tanzania nzima. Kwa hiyo nikipata nafasi kama hivi niko kunatokea event za Iringa ndo mnaniona, lakini muda mwingi sana kwa nipo na event za kitaifa, unakuta mara niko Kahama, niko Mwanza, niko wapi. Sasa popote pale napokuwa mama na mimi nakuwa nipo pia.
I don't know, bana, miongoni mwa wasanii ambao uwaga wanaua ile kinoma noma kwenye show zao, hususan hizi show zetu hizi au vipi?
Yeah.
Kuna wewe afu kuna msanii mmoja wa Nyanda za Juu Kusini. Kwa nini Eze Nice nyomi la watu yani afu unawaimbisha au wanaitiki ile kinoma noma? Siri ni nini hapa? Huwa unajiandaa vipi hapa?
Kwanza kwa nikwambie, unajua mimi muziki nimeanza kitambo sana bro. Mimi nimeanza toka 2009. Kwa kama nimeanza 2009 muziki, ina maana mimi na mashabiki wengi sana wa kila rika. Unajua mtu alikuwa 2009 ananisikia mimi Eze Nice, ndio anaweza kuwa na familia na watoto. Kwa hiyo yeye ana watoto afu bado ni shabiki yangu. Kwa hiyo pia najua namna ya kuteka jukwaa, najua namna kitu gani nikifanye ili niweze kuamsha mashabiki. Na huwaga namtanguliza sana Mungu kabla sijafanya kitu changu chochote kile. Kwa hiyo ndio maana unakuta kila nikifanya show lazima inakuwa ina vibe, watu wanakuwa wanapenda, kila kitu kinakuwa kinakaa sawa.
Fresh. Sasa nataka pia nifahamu kitu kimoja. Bwana Eze Nice umepiga ngoma kadhaa na Mesen Selekta.
Yeah.
Sasa ukaribu wako na Mesen Selekta kwa sasa hivi upo vipi?
Sijafanya ngoma na Message, nimefanya na producer wengi, nimefanya ngoma na Aba pia. Kuna ngoma nimefanya na Aba, nimefanya na Bonge la Nyau, bado sijaachia. Na namzungumzia Mesen. Mesen ni mtu ambaye mimi najua naye toka 2011. Na chanzo cha kujuana mimi na Mesen, kabla hata hajawa vile mimi nilikuwa namfahamu, kabla hata hajatoka hajawa star, Mesen alikuwa rafiki yangu kwa sababu kuna brother ambaye alikuwa anamsaidia Mesen, ni brother Pat, na mimi ndio nilikuwa brother yangu. Kwa hiyo nilikuwa kila nikienda Dar nikifikia pale kwa Pat, Mesen anakuja pale anachukua kompyuta ya brother anapiga piga beat. Kwa hiyo Mesen ni kama familia yangu mimi, yani ni kama ndugu, lakini sema tu ndio hivyo. Lakini na project nyingi sana Mesen nimefanya naye mambo kibao, ila alipopatwa na msiba pale mambo hayakukaa vizuri, kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Lakini Mesen ni mtu ambaye nimefanya naye collab nyingi sana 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 sana.
Okay. Sawa. Sasa hivi industry ipo hivi, wasanii wengi wana home studio hizi. Wanapiga kazi zao pale, kama producer atakuja atamalizia tu masuala ya mixing. Eze Nice, nyuma ulikuwa na studio, home studio.
Studio.
Sasa hivi ipo wapi? Hatuisikii, hatuoni ngoma ziki
Kweli, kweli. Kweli mwanangu kweli unanifuatilia sana. Yaani unajua sijui nikwambiaje.
Twende hapo.
Yaani mimi nilikuwa na home studio mpaka sasa hivi pia ninayo. Sasa hivi na studio kubwa sana. Namshukuru Mungu sababu mimi najua mimi nashika mkono watu matajiri, mabosi kama kina Salim Moses. Ndio wanani support mimi. Kwa hiyo kama kina Salim Moses wananisupport mimi, mimi siwezi kuwa kijana kinyonge, unajua? Kwa na studio kubwa, nafanya vitu vikubwa. Namshukuru Mungu, na pia studio yangu bado ipo inaendelea na nafanya kazi, lakini sema changamoto ni kwamba siwezi kufanya ngoma za Bongo Flava kwa sababu pale mimi ni mtoto wa familia ya kidini. Kwa hiyo nafanya nyimbo za kidini na nyimbo za kuelimisha basi. Lakini vitu vingine nafanyia nje kama kwa mwanangu pale Redriff, kwa sababu ile ni kama studio yetu ya kifamilia, pia unaweza ukanikuta pale nafanya makazi na mambo, maisha yanaendelea.
Haina noma, tumalize hapa. Wewe ni msanii pia wa Bongo Flava. Mimi na swali dogo sana, hii ni challenge tu. Nahitaji unitajie, nakupa sekunde 3, unitajie msanii wa Bongo Flava ambaye jina lake linaanzia na D. Chapchapu hapo. Yoyote yule msanii wa Bongo Flava. Una sekunde 5 hapo.
Dayo.
Umetisha kina, nakupa nyingine hii hapa. Nitajie poa msanii wa Bongo Flava ambaye herufi ya jina lake inaanzia na K, K.
Kaylin.
Wala umetisha mzee wangu, au vipi?
Ya, mimi nashukuru sana, pia nashukuru sana mashabiki ambao wanaendelea kunifuatilia.
Haina noma. Okay.
Naambia endelee kusupport kazi zangu na ma project kibao sana ambayo naenda kuiachia. Kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Haina noma. Sasa hivi naona tuna chuma nyingine. Hii ni chuma yetu au?
Sina gari moja, mimi na gari mbili na nyumba. Unajua, yani mimi ndo msanii wa kwanza kumiliki nyumba yangu mwenyewe bro. Na natamani kwa Nyanda za Juu Kusini.
Kwa Nyanda za Juu Kusini.
Natamani siku moja niwachukue na walete mje mtembelee kwangu nini tu enjoy. Hii gari ya Hii Crown, unajua Crown ndio gari za vijana, nimenunua mwenyewe kwa pesa yangu.
Sasa
Mimi nimekwambia marafiki zangu wote matajiri, wewe mwenyewe nakupa posho.
Noma. Bwana noma mzee wangu au vipi?